Miongoni mwa kampuni zinazoipa nguvu kubwa sana Malkia wa Nguvu ni washikaji zetu wa damu hawa hapa NIC, shirika la bima la taifa, na leo tuko na Director of Marketing and Communication hapa Karibu Meshak, tujapigana story moja mbili tatu, lakini mojawapo ni huduma zinazotolewa na shirika, lakini pia ushiriki wao katika Malkia wa Nguvu. Karibu sana mjengoni, karibu Klaus.
Bwana, ni wa zamani NIC.
Asante sana. Wa siku nyingi sana. Tuna zaidi ya miaka 60.
No.
Na ndio maana tunasema sisi ndio bima, kwa sababu hauwezi kuizungumzia bima hapa nchini bila kuizungumzia NIC Insurance.
Kwa kweli bila kutaja NIC. Bwana, halo.
Yes.
Ndio baba lao yani.
Mpo.
Sisi ndo baba lao.
Kauli ya nani Makongoro alikuwa anasema mpo. Umefika mwaka 70 mpo.
Tupo. Bado tupo.
80 mpo. Na mnapiga kazi kama kawaida.
Tukaendelea kuwa tupo. Yes. Na ndo tunaoongoza kwenye soko la bima hapa nchini. Yes.
Okay.
Karibu sana bwana.
Yeah.
Karibu. Tupe vitu vizuri kutoka NIC.
Tupe shule kidogo kutoka NIC.
Kwanza of course NIC Insurance ndio.
Maanake najua kabla sijaongea, huyu bwana mwenyewe kabla akiwa mdogo NIC ipo.
Ipo.
Na sasa yupo.
Na imeendelea kuwa ipo.
Ehe.
Safi, ndio inavyotakiwa.
Yeah, shirika la bima la taifa NIC ni mdau au ni mtaalamu wa utoaji wa huduma za bima, bima za mali na ajali, lakini pamoja na bima za maisha.
Ndio.
Hapo zamani tulikuwa tunatoa mpaka na bima za afya, lakini baada ya mabadiliko bima za afya zimeenda kwenye NHIF kwa maana ya mfuko ule wa nani. Kwa hiyo sasa tunatoa huduma za bima kwa maana ya kwamba tunataka Mtanzania wa kawaida au mwananchi wa kawaida aweze kujikinga dhidi ya majanga, kwa sababu maisha tulionayo ya kila siku yamezungukwa na hatari mbalimbali, viashiria tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikasababisha majanga ambayo yanaweza kumrudisha mtu, yakadidimiza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa nchi kwa ujumla, kwa sababu yes.
Yes. Tena ghafla.
Kwa hiyo ili sasa tuweze kuulinda huu uchumi, na lengo la bima kimsingi ni kumrejesha mbima pale alipokuwepo kabla ya kupata majanga. Kwa mfano, umenunua gari lako la milioni 50. Limezungukwa na viashiria mbalimbali vya kupata majanga. Sasa ikitokea umepata ajali, maana yake ni kwamba unatakiwa uanze kuitafuta. Kama hakuna bima, maana yake uanze kuitafuta milioni 50 nyingine ukakate bima, ukanunue gari nyingine.
Ununua gari nyingi
Sasa ukiwa na bima, maana yake ni kwamba bima inafanya kazi ya kukurejesha, kukulipa thamani ya lile gari lililoungua likapotea kabisa, ili wewe uende kanunue gari lingine, maisha mengine yaende. Kwa hiyo hela ambayo ungetakiwa ununue gari nyingine, maana yake uendelee kuinvest au kuwekeza katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kujiletea maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa kwa ujumla.
kwa taifa.
Kwa hiyo tunatoa hii elimu kwa Watanzania waweze kujua hiyo thamani, lakini pia sio tu mali na ajali, lakini kuna bima za maisha. Leo Masudi Kipanya uko hapa Clouds, amini familia yako inaishi vizuri kule nyumbani kwa sababu baba uko hapa Clouds unafanya kazi na shughuli, una nguvu ya kufanya kazi.
Ndio, una nguvu ya kufanya kazi. Ndio.
Lakini vipi kesho ukipoteza uwezo wa kufanya kazi? Maana yake yule mtoto wetu pale nyumbani, yule shemeji yetu pale nyumbani, maisha yanabadilika.
Yanabadilika.
Kama alikuwa anasoma shule hizi za kisasa, maana yake anabidi aende kwenye shule ambazo gharama zake ni nafuu za kawaida.
Za kawaida.
Na hapo mtoto lakini mama yao lazima aondoke.
Kama alikuwa sina. Sasa ili asiondoke mzee, inabidi wewe ukate bima ya maisha. Maana yake kesho na kesho kutwa umepoteza uwezo wa kufanya kazi, mama atakuwa anasikitika tu kwa sababu wewe umepoteza uwezo wa kufanya kazi, lakini uchumi wa familia unaendelea kuwa pale pale.
Kwanza umenisafirisha sana. Unajua Hanzi kwa kuondoka anafikia kwanza anaweza ataka kukunja. Hivi.
Tena
Sasa una nguvu shamba miti. Vitu vikae mezani vile vilivyokuwa inatakiwa. Shughuli kwenye kupika hakuna draft pale. Anaondoka. Kwa hiyo nyinyi mnasaidia.
Sisi tunasaidia kwa wewe na kuhimiza ukate bima ya maisha. Unaweza ukasema kwamba thamani ya maisha yangu kwa mfano kwa miaka 25 au kwa miaka 30 au kwa miaka 15 au kwa miaka 10 au kwa miaka 5 yana thamani ya milioni 200 mfano tu. Kwa hiyo unakuwa unachangia kiasi cha bima kwa mwezi mpaka miaka 25 au miaka 10 au miaka 5. Tafsiri yake ni nini? Kwamba ikitokea umepoteza uwezo wa kufanya kazi, umepata kilema cha kudumu, umepoteza maisha, NIC Inakulipa shilingi milioni 200 bila kujali umechangia miaka mingapi. Unaweza kama umelipa leo, yani nimekupa control number ya kukata insurance, labda kwa mfano unakatwa shilingi 500,000 kila mwezi mfano, au 200,000 kila mwezi. Kwa kiwango cha bima kwamba mimi baada ya miaka 5 nilipe labda milioni 200 mfano tu. Sijafanya hizo calculations vizuri kwa maana ya kujua kwa shilingi milioni 200 utachangia shilingi ngapi.
Ndio.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa umetoka tu kulipa control number leo. Umepewa control number, umelipa shilingi 500,000 zako au 700,000 zako kwa ajili ya bima ya milioni 200. Si ndio?
Likakukuta la kukukuta.
Likakukuta la kukukuta, maana yake unakuja NIC tunakulipa kiwango cha shilingi milioni 200.
Hamninuni?
Hauwezi kununua kwa sababu na ndio maana ya bima, na ndio maana ya kinga. Unajua, na actually kwenye bima za maisha zina aspects mbili au zina faida mbili. Faida ya kwanza ni kinga dhidi ya majanga. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukipata majanga hapo kwenye kipindi hicho cha mkataba wako wa bima, maana yake tunakulipa kiasi cha kiwango cha bima ulichokuwa umekiweka. Ikitokea, vijana wanasema ukitokea umetoboa, inageuka kuwa investment. Maana yake ukitokea nimeweka bima yangu kwa miaka 20 mfano, au miaka 10, nilikuwa nimeweka thamani ya shilingi milioni 200 kwamba nikimaliza mkataba wangu nipate shilingi milioni 200. Nikatoboa miaka yangu 10, maana yake napewa ile milioni 200 yangu na kwenda kuwekeza kwenye hati fungani, au unaweza ukaenda kujenga au ukaenda kufanya biashara zako zingine. Lakini ikitokea umepata majanga hapo, umechangia miezi miwili, mitatu, miaka mitatu, miaka minne, maana yake inageuka kuwa bima sasa, kwamba kinga dhidi ya majanga.
Okay.
Leo Masudi umepoteza maisha, hatuombei.
Hii ya investment nilikuwa sijui hii.
Hatuombei. Umepoteza maisha kwenye ukiwa umechangia miaka miwili. Maana yake yule shemeji yangu pale nyumbani yani aliye kukupoteza wewe,
Huku anacheka.
Yeah.
lakini hana stress ya kwamba watoto wangu watasomaje au mimi nitaishije.
Shubamit. Wewe unataka kusema nini?
Na mke wangu mzima mbie hata niua yule.
Bana, sisi tunakushukuru sana.
Ila kweli Masudi, unajua angalau hakuna kitu pia nani nao kidogo ukiondoka uache kama mgogoro kwenye familia.
Na mimi ndo shida yangu.
Wache mgogoro. Sasa ukiondoka ukiona hamna mgogoro, amani amani, ujue marehemu hanya.
Mimi nataka niwagonganishe vichwa.
Wife hana sababu ya kugaragara na kusema Masudi umeniweza, kwa nini hukuniaga? Hana sababu ya kuaga, anajua kwamba umeondoka, lakini yeye maisha yake yataendelea kama kawaida.
Alafu kidogo nyumbani pachimbike. Unajua ukiondoka nayo hujaacha kitu nyumbani, unaona msiba amani tu mpaka marehemu kapumzishwa, ndugu anaongea wanacheka vizuri.
Watu hawakuni vichwa kwamba hapa itakuwaje.
Unajua sasa unaweza ukaamsha tifu pale, jeneza lako siliko pale mpaka watu wanasikia kicheko kinatoka kwenye jeneza.
Marehemu anacheka.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.